A few moments later.
Yeye mwenyewe, ile waziri anaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais, Murkomen na Langat, watu ya kabila moja. Ndio wamepanga njama ya kuhangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja, George Koimburi, alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega, askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi.
Unajua juzi nimeona kitu nikacheka, Mheshimiwa Mukunji. Juzi nimeona hapa kwa slums Mukuru kwa Njenga. Rais ameenda huko. Akaenda akapeana vifunguu kubwa kubwa hivi, ati watu wameingia kwa manyumba. Akaanza kuimba kama sio
Jameni, hata ukiwa unajipenda namna gani, hata aibu huna, aibu, aibu tu ya kiutu, aibu ya kiutu. Wewe mwenyewe huwezi kufikiria uone kweli mimi nadharau huyu mtu. Hii ni madharau.
wewe. Akaimba wimbo yote huyu mtu. Huyu mtu ni muongo. Akimaliza wale watu wamepatia nyumba zote, kesho yake polisi wanakuja wanawatoa. Wanawaambia hiyo haikuwa nyumba zenyu, tulikuwa tunapiga tu picha na vifunguu. Ai! Yaani unadanganya mpaka mtu wa slum. Na la kudanganya akikuangalia kwa macho. Mkitaka mambo ya uongo iishe Kenya yetu, nikisema harambee
Msiende huko. Mimi nilianza kufanya kazi Ruto akiwa na 6 months, akiwa miezi 6. Shanzi, mtoto mdogo mjinga.
nasema one term. Harambee! Lakini shida sio William Ruto peke yake. Huyu William Ruto itakuwa ngumu sana yeye kutoa yeye huko juu. Kama majeshi yake hapa chini hatungatui. Tuanze na majeshi yake. Na majeshi yake ya kwanza anavanga karinda kangine hapa hivi. Huyo ndio tunaanza na yeye.
Juu hakuna haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media, na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui nani ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio. Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale, hatujahesabiwa. Hakuna huyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko. Hakuna hata MCA, hata bunge, hata chifu, hakuna.
Rigathi Gachagua, wewe tulikuwa na wewe kwa campaign ya 2022 na katika hii county, na nimeona watu ya NIS hapa, kulikuwa na mpango mbaya ya watu kutumia uchaguzi na mambo ya ukabila kuchoma manyumba kaunti hii, ndio uchaguzi ya 2022 ingeharibika. Sasa imekuwaje leo wakati ile ulikuwa mstari wa mbele kusema tunataka amani, saa hii umegeuka unasema ati kama hii uchaguzi ya 2027 hautashinda, ile mambo ya 2007 itakuwa Christmas party. Kuna wakati vita, fujo, maafa itakuwa Christmas party na watu wafurahie. Kwa hivyo tunataka kumuonya na kumwambia, kama umeshindwa kutafuta kura, pumzika kule nyumbani, kwa sababu hata kwa hizi miaka ambazo tunaishi kuna generations nyingi ambazo wako hapa nyuma wanangoja kuchukua hatamu za uongozi. Si lazima iwe wewe na si lazima ikuwe ile kikundi chako ambao wanaamini kwa mambo ya ukabila. Na kwa hivyo katika kaunti hii ya Uasin Gishu, mimi nataka kuwatahadhari sana. Tulipitia mambo mazito sana kama kaunti. Hatungependa kukumbuka wala mtu kufikiria tutaweza rejelea kwa hayo maovu ambayo yalifanyika. Ya pili, hata wale wanataka kwenda kwenye opposition, tukubaliane Wewe kwenda kwa mrengo yako ya kisiasa, tushindane, tafuta kura, lakini amani ya taifa la Kenya haiwezi ikakuwa mahali pa mchezo. Heri ukose kiti kuliko uwe na kiti kwa nchi ambaye iko na machafuko. Wewe unafikiri nchi kama Somalia haina president? Lakini ukiambiwa wewe ni president ya Somalia na uwezi lala, hiyo ni utawala. Kule Sudan ilikuwa nchi ambayo inajisimamia, wako na mafuta, lakini saa hii hata kuuza hiyo mafuta imekuwa tabu, kwa sababu hao wenyewe waliharibu taifa lao. Sisi hatuwezi kukubali watu wachache wajaribu kuharibu taifa la Kenya. Ya pili, hii siasa sasa ambaye imeanza kuenezwa ya serikali, walikuwa naimba President Ruto, President Ruto. Wameona huko imeshindikana. Sasa wamerudi kwa wafanyikazi ya serikali. Sasa hii wanataka kuongelea head of public service. Hapo juzi nimeona magazetini wanataka kuongelea.
Hiyo ndio kweli. Na sisi tunapenda kusema ukweli. Na hatuogopi mtu, hatuogopi serikali, sisi ndio serikali. Mwananchi ndio serikali. Mwananchi ndio anataka serikali. Kweli urongo? Ni hayo tu kwa machache. Siku ingine tutapatana pia tutaongea. Kenya ni yetu. Sisi wote. Na tuwezi tishwa na mtu mmoja ama watu wawili. Tumetishwa na wengi lakini wote wametu.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo.
Mimi mkinichokoza mimi nitatoka hapo niende Jerusalem nikakae huko, niwaachie hiyo. Hata wewe mwenye kuwatuma, chezeni na vilabu na ile mlisema hawajalipa kiwanja. Mimi sijakataa kulipa kiwanja ya mtu. Nitapelekaje gari zuri nikose kulipa?
Leo tumetembelea kanisa ya Apostle Ng'ang'a na tunadai shilingi milioni 10 ambazo kwake alisema milioni 10 ni takataka.
Naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process.
Lakini kesi iko kotini, alafu tena nini niko na barua nilipewa na government. Sijui government yenyu ni aina gani. Government iliniuzia shamba. Government imenipatia barua ikasema wewe unafanya deliverance kanisa kwa sababu pesa ni kidogo usilipe. Sasa si uniandikie ingine uniambie sasa kutoka leo waiver imeisha. That's okay. Lakini kuniamkia tu kama mlevi uniamkie. Na nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto. Why ni watoto tu? Si hakuna mtu mimi naogopa hapo. Mmezaliwa nikiwa tu niko. Respect God. Mimi usiniheshimu. Mimi wachana na mimi. Lakini respect God.
Si pale makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Si nimesikia atakuja kunishika. Si ukuje. Oh, tafuta lika yako wale mtairiwa nao. Mimi hiyo iliisha hiyo. Na ukinitaja tena tu, I swear before God, utaona ile bullet nitakutupia. Utaona kwako, kwa mke wako na watoto wako. Don't try me. Mind your own business. Mimi hamunionagi bunge. Na there is no complainers. Kama kuna mtu amecomplain, polisi kuja. Lakini kuchukua vitu vya TikTok, watu wa TikTok mashetani watupu. Sasa kama sikutishwa na ya bunduki, nitatishwaje na hii? Ya bunduki unawekwa hapo na bunduki na imejaa risasi. Unaambiwa na jaji kesi hii huwezi kujibu, hukumu yake ni kifo. Sasa hiyo Kenyatta alikufa kama jana, tukashikwa the following day Nakuru.
I don't know whether you know that.
In this country we are only three people. Huh? Is the president a national leader of this nation who is heading the Republic of Kenya, President Uhuru Kenyatta. The other popular person in this country is Raila Amolo Odinga. After that, you come to Francis Atwoli. Wengine wote.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee.